Basi mabawa pamoja na ushindi ndio wasifu ambao hutumika kumsifu mungu mke anayefahamika kwa jina la Nike, mungu mke wa Kigiriki anayefahamika kwa jina la Nike. Kwa Kirumi anafahamika kama Victoria, akiwakilisha pia ushindi. Mungu huyu mke wa Kigiriki Nike ana mahusiano gani kati ya kampuni ya Athletic Footwear ile inayopatikana kule Marekani na mungu huyu mke wa Kigiriki? Lakini je, unatambua ya kwamba alama ya tiki ambayo huwa unaiona katika bidhaa za Nike ile siyo alama ya tiki? Alama ile huwakilisha vitu vingine tofauti kabisa na wala siyo tiki. Na je, ungependa kusikia maneno ambayo mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania anayefahamika kwa jina la Simon Happygod Msuva aliyasema juu ya mapenzi yake katika bidhaa za Nike? Basi fuatana na mimi hadi mwisho. Jina langu ni Emmanuel Molton Chanya. Leo hii nitakutafsiria kisa hiki. Mungu mke Nike anaonekana katika vita ambayo ilihusisha pande mbili ambazo zilikuwa zinafahamika kama Mungu Zeus akipigana na Mungu aliyefahamika kama Titan. Hapo awali katika historia ya Ugiriki inataja ya kwamba hapo awali Mungu aliyefahamika kwa jina la Uranus aliungana na Mungu Gaia au Eris, nao walipoungana wakaweza kupata watoto 12. Na watoto hawa 12 waligawanyika katika makundi mawili, kundi moja likiwa na watoto 6 na kundi lingine pia likiwa na watoto 6. Baada ya mgawanyiko huu, kundi la pili ambalo lilikuwa ndani mwake lina miungu 6 ambao ni watoto wa Uranus pamoja na Eris, ambapo ndani mwake kulikuwa na mungu aliyefahamika kwa jina la Atlas, mungu ambaye aliaminika kuwa na uwezo wa kubeba dunia katika mabega yake. Kundi hilo lilifanya uasi ambao uliweza kupoka madaraka ya baba yao Uranus, na kundi hilo la Titan likaweza kuchukua madaraka ya utawala wa enzi hiyo. Na baada ya kuchukua madaraka ya hiyo enzi, kundi hilo ambalo lilifahamika kwa jina la Titan, baada ya kuchukua enzi hiyo na mamlaka hiyo, kundi hili ambalo lilifahamika kama kundi linaloongozwa na Zeus halikuweza kufurahishwa na lile tendo ambalo lilitendwa na miungu hii inayofahamika kwa jina la Titan. Basi mungu huyu Zeus akaamua kuita msaada kutoka kwa miungu, na alipoita msaada kutoka kwa miungu, miungu ambayo ilifika ya kwanza kabisa alikuwa ni mungu mke aliyefahamika kwa jina la Styx. Huyu ni mungu mke ambaye alikuwa anahusika na mito. Huyu mungu mke alikuwa ni mke wa mungu aliyefahamika kama Pallas, na baba wa Styx alikuwa anafahamika kama Oceanus. Hivyo Oceanus ni babu wa mungu mke anayefahamika kwa jina la Nike. Na baada ya kufika pale, Zeus alifurahishwa sana na utayari ambao mungu huyu mke alikuwa nao kwa kuwaleta watoto wake kuwa wa kwanza kabisa kufika kwa ajili ya kumsaidia Zeus kupambana na jeshi la Titan. Jumla ya watoto ambao walifikishwa na Styx mbele ya Zeus walikuwa ni watoto wanne. Mtoto wa kwanza alifahamika kama Nike, akiwakilisha ushindi au victory. Wa pili alifahamika kama Zelus. Zelus huyu aliwakilisha zeal, yani bidii. Watatu alikuwa Kratos. Kratos aliwakilisha strength au imara, na wa mwisho alikuwa ni Via. Via aliwakilisha force au nguvu. Jumla ya watoto wanne wa Styx pamoja na Pallas walifika mbele ya Zeus. Lakini mtoto huyu aliyefahamika kwa jina la Nike alikuwa na kasi kuliko wengine wote, lakini pia alikuwa na mabawa, jambo ambalo lilifanya Zeus ampende mungu huyu mke anayefahamika kwa jina la Nike, na akapata nafasi ya kuongoza gari la vita la mungu aliyefahamika kama Zeus. Hivyo gari la vita, gari la farasi wa vita ambalo lilikuwa likitumika na Zeus liliongozwa na mungu mke anayefahamika kwa jina la Nike.
Huyu ndiye mungu mke ambaye alitumika kumpa faraja, moyo pamoja na nguvu mungu aliyefahamika kwa jina la Zeus. Basi wakapigana mapigano, mapigano yakaishia kuwapa ushindi mungu aliyefahamika kwa jina la Zeus na kundi lake, na lile jeshi la Titan likawa limeangushwa kutoka katika enzi yake, na wengine wakafungiwa mbali kabisa na ile enzi, lakini wengine wakaachiliwa huru, lakini hawakupewa tena nafasi ya kutawala katika enzi hiyo ambayo sasa mungu Zeus alikuwa akitawala na kutamalaki katika enzi hiyo. Lakini ilikuwa ni ahadi ya mungu Zeus ya kwamba wale ambao watamsaidia katika vita basi wangeweza kukaa naye siku zote hata milele. Hivyo mungu NIKE akapata nafasi kubwa kabisa kukaa karibu na mungu huyu Zeus, akakaa karibu kabisa katika kiti chake cha enzi cha mungu Zeus. Lakini hawa ndugu wengine watatu wa NIKE waliosalia walikuwa ni watu waangalizi wa karibu kabisa na walinzi wa himaya ya Zeus, na wakakaa pamoja milele katika eneo linalofahamika kama Olympus. Haya yote ni kwa mujibu wa historia ya Wagiriki na imani yao ya Wagiriki. Hivyo mungu mke wa Kigiriki anayefahamika kwa jina la NIKE huwa anaonekana katika sura na taswira mbalimbali akiwa ameshika mtende au matawi ya mtende ambayo huwakilisha ushindi, lakini pia huonekana akiwa ameshika vikombe au tuzo kwa ajili ya washindi, na huonekana akiwa ameshika mataji kwa ajili ya kuwavisha wale washindi ambao wameweza kushinda. Huonekana pia katika sanaa mbalimbali za Kigiriki. Mungu huyu mke NIKE anawakilisha ushindi, lakini pia anawakilisha kasi. Mungu mke huyu NIKE wa Kigiriki ana heshima kubwa juu ya mambo yote ya ushindi ambayo yalitokea katika eneo la Ugiriki. Ushindi wa Alexander the Great na ushindi mwingine mwingi ambao umewahi kuonekana huko upande wa Ugiriki. Yote hayo yanatajwa kuwa ni kazi kubwa ambayo aliifanya mungu huyu anayefahamika kwa jina la NIKE. Hivyo mungu huyu mke NIKE ameendelea kupata heshima kubwa kwa upande huu wote ambao unapatikana huko Ugiriki, lakini hata leo hii unaweza kuendelea kuona katika maeneo kadha wa kadha, kama ambavyo unaweza kuiona kampuni ya NIKE ambayo inapatikana huko Marekani, kampuni ambayo makao yake makuu yapo Beaverton, Oregon, United States of America, ambayo ilianzishwa tarehe 25 Januari mwaka 1964. Waanzilishi wake wakiwa ni Phil Knight pamoja na Bill Bowerman. Hawa ndio waanzilishi wa kampuni hii, kampuni ya NIKE, kampuni ambayo alama ya tiki ambayo huiona katika bidhaa hizo. Hii ni kampuni ambayo inajihusisha na athletic footwear, lakini alama ile ya tiki huwa haiwakilishi tiki, bali huwakilisha lile bawa ambalo lilitumiwa na NIKE kusafiri kwa kasi kubwa. Hadi hapo unaweza kuona uhusiano kati ya kampuni hii ya NIKE na mungu mke wa Kigiriki anayefahamika kwa jina la NIKE. Lakini ukiachana na hayo, mchezaji wa kimataifa wa Tanzania na mchezaji wa timu ya taifa anayefahamika kwa jina la Simon Happygod Msuva alisikika akisema katika mahojiano yake kati yake na gazeti la Mwananchi tarehe 8 Julai mwaka 2023, alikiri akisema, nimekuwa kwa miaka kadhaa sasa nikitumia viatu vya NIKE kwani hunisaidia kufanya yale ninayoyapenda uwanjani kwa urahisi zaidi, na nimekuwa nikinunua viatu hivi kwa dola za Kimarekani 4,000 na shilingi za Kitanzania ni 969,822. Hadi hapo unaweza kuunganisha dot kutoka kule kwa mungu wa Kigiriki, mungu wa ushindi, pamoja na ile kampuni ambayo nimeitaja, lakini na maneno haya ya Simon Msuva ya kuwa viatu hivi humsaidia kuyafanya yale anayoyapenda kwa urahisi. Je, anafahamu ya kuwa NIKE ni Mungu mke wa Kigiriki? Hayo yote jibu analo yeye mwenyewe, lakini hapa najaribu kukuonesha uhusika na utendaji kazi wa mungu mke Nike ambaye ni mungu mke wa Kigiriki. Dhumuni na nia ya kukuletea makala hii ni mwendelezo juu ya kasi ya Wagiriki, lakini mbio za Wagiriki na utupu wa Wagiriki ulimaanisha nini na nini kipo nyuma ya mambo haya yote. Endelea kubaki EMAPLUS TV ili uweze kutambua yote yaliyoko nyuma ya mbio, kasi, lakini pamoja na ushindi wa Wagiriki. Historia hii nimekuletea kwa ufupi kabisa, kwani ni historia ndefu ambayo tutaweza kuendelea nayo katika wakati mwingine. Usisahau kugusa like, lakini kugusa neno subscribe ambalo litafuatiwa na alama ya kengele, kisha niandikie maoni yako katika uwanja wa comment. Asante.